Ni hekima ya Mungu na ni nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona kwamba hakuna kilichofanyika pasipo yeye. Yeye ndo aliumba kila kitu. Kama aliumba kila kitu na yuko ndani yako, anza kutoa matamko kuanzia leo, anza kuomba kuanzia leo. Sema, sitakaa katika nyumba ya kupanga tena, nitakaa kwenye ghorofa langu. Inawezekana. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna watu wananifuata wananiambia, baba, utajenga nyumba yako lini? Sasa mimi sijengi nyumba, acha nijenge nyumba ya Bwana kwanza, kwa sababu sitaki kujenga nyumba ya kijingajinga, nataka kujenga nyumba ya akili. Bwana Yesu asifiwe. Na nitajenga ghorofa nzuri na kaa juu naweka na chumba chini, maana nitaishi miaka mingi, wakati nimezeeka nashuka kwenye chumba changu cha chini. Inawezekana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na watu ambao tumewekwa katika taifa kama la Tanzania, usikubali kufa maskini. Bwana Yesu asifiwe. Sema nakataa kufa maskini. Sema nakataa kufa maskini. Sema tena nakataa kufa maskini. Bwana Yesu asifiwe. Taifa letu lina utajiri wa kila namna. Kuna madini hapa ya kila namna, lakini wewe unakaa hata una hata kiwanja cha kujenga huna. Unakaa namna hii, huna kiwanja chochote chenye madini. Changamka, tafuta viwanja vya madini. Siku moja watu wenye nywele nyeupe watakuja kuambia tunataka kuchimba hapa. Unawaambia dondosha kwanza dola milioni 20 hapa kabla mjaanza kuchimba. Inawezekana.